Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mrembo Hamisa Mobeto siku ya leo ameamua kumtetea Diamond kwa mara ya kwanza kutokana na sakata ambalo linaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwa na tetesi na taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni, lakini pia picha pamoja na video zikiwa zinaonesha msanii Zuchu akiwa amepigika vibaya, na story zinazungumza wazi kwamba Diamond Platnumz anahusika kwa asilimia kubwa sana, na ugomvi unaambiwa ulikuwa mkubwa. Zuchu baada tu ya kushika simu ya mume wake, basi Diamond Platnumz akawa hajapenda, ugomvi ukawa mkubwa. Baadaye ikafikia hatua Diamond Platnumz akaamua kumtia mabao na makwenzi msanii Zuchu kwa kile kitu ambacho amekifanya cha kushika tu simu yake. Sasa wamejitokeza wadau mbalimbali, wengi wao wakiwa wanatetea upande wa Zuchu, wakiwa wanadai kwamba Diamond Platnumz amekosea kumpiga mwanamke, mwanamke apigwi, mambo kama hayo. Lakini hatujapata nafasi ya kusema, tunasikiliza pia upande wa Diamond. Huenda katika simu ya Diamond Platnumz kuna dokumenti za muhimu ambazo hakutamani kumshirikisha mtu yeyote katika familia yake, lakini pia huenda kuna siri zake ambazo amezificha kwa muda mrefu katika simu yake, labda Zuchu amezifahamu, ndio maana basi msanii Diamond Platnumz akadiriki kumpiga Zuchu licha ya kwamba anakumbuka kabisa huyu ni mke wangu, sipaswi kumficha chochote, sitakiwi kufanya chochote kama hiki au kumpiga kama hivi. Sasa siku ya leo amejitokeza mtetezi wa Diamond kwa mara ya kwanza, wengi wao wakiwa wanamponda kwamba amefanya jambo gumu na jambo baya basi kwa msanii Zuchu. Lakini siku ya leo amejitokeza Hamisa Mobeto ambaye pia ni ex wa Diamond Platnumz. Tunaamini kabisa Hamisa anamfahamu vizuri kinaga ubaga Diamond Platnumz kwa sababu ni mwanaume ambaye ameishi naye kwa muda mrefu, lakini pia ni mwanaume ambaye amezaa naye mtoto mmoja. Hivyo basi kuna baadhi ya vitu itakuwa anavifahamu kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Siku ya leo Hamisa Mobeto kuna namna fulani hivi ameamua kuzungumzia hili sakata. Kwanza kabisa akiwa anadai Diamond Platnumz tangu kipindi kile walipoanzisha mahusiano mpaka mahusiano yao yakafika mwisho, hajawahi kumuona Diamond akiwa na tabia ya kupiga mwanamke. Yani Hamisa anakuambia hajawahi hata kupigwa kibao, hajawahi hata kusema anafinywa basi. Lakini Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amemfanyia Zuchu kitendo kama hiki, inaonyesha wazi kwamba Zuchu kuna namna fulani hivi amevuka mipaka. Sasa Hamisa akawa anamtetea Diamond kwamba huenda Zuchu kuna jambo kubwa sana ambalo amemfanyia Diamond, hawatamani kuliweka kwenye mitandao ya kijamii, hiyo ni siri yao wao kama wanandoa, lakini swala la simu tu haiwezekani Diamond akampiga tu hivi hivi Zuchu kisa simu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Hamisa Mobeto amedai kwamba watu wanatakiwa wafikirie zaidi kwamba sio rahisi kwa Diamond kuamua tu kumpiga Zuchu kirahisi rahisi kama hivi. Labda kuna mambo mengi au kuna jambo lingine ambalo labda Zuchu ameweza kumfanyia Diamond Platnumz, lakini sio tu ni simu kwamba eti apigwe kiasi hichi. Sasa kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba Hamisa mambo mengi sana ambayo huwa anayazungumza ni ya kumponda Diamond, lakini hii ni kwa mara ya kwanza ameamua kumtetea Diamond kwa sababu anamfahamu, ni mwanaume ambaye waliwahi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Mara nyingi sana huwa anamponda, mara nyingi sana huwa anamsema vibaya mitandaoni kwamba sio baba mzuri kwa mtoto wake, na hiyo ni kweli kabisa. Lakini hii ni kwa mara ya kwanza Hamisa ameamua kusimama upande wa baba wa mtoto wake, upande wa msanii Diamond Platnumz, kwamba huenda kuna kosa kubwa ambalo Zuchu amemfanyia Diamond, ndio maana Diamond amepaniki kama hivyo. Haijawahi kutokea hata siku moja Diamond akampiga mwanamke. Hicho ni kitu ambacho Hamisa ameweza kukizungumza na kusisitizia kabisa kwamba huenda Zuchu kuna jambo kubwa zaidi ambalo amemfanyia Diamond, na hilo jambo sio rafiki kuliweka mitandaoni, na ndio maana wanazunguka zunguka tu wao wenyewe watamani kuliweka mitandaoni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Hamisa Mobeto amemtetea Diamond kwa sababu tu ya ule upendo wa mzazi mwenzake, au kuna kitu gani ambacho Hamisa Mobeto amekifikiria mpaka kuamua kumtetea Diamond na kuacha kumtetea mwanamke mwenzake ambaye ni Zuchu? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe.